Wedding.
Hii ni wedding.
Tena mwenyekiti, nataka nimwambie kitu kati ya watu ambao walikuwa wanakupiga vita, wanakupinga. Kwa nini umepewa majukumu ya kuwa mwenyekiti jirani yako?
Nimeshafuta kauli, mimi ni memba, mimi namuunga mkono Steve Nyerere, kokote niko naye. Hajawahi kula hela ya mchango, hajawahi kula hela za msiba. Huyu ni kijana msafi, mnyenyekevu, ni kada.
Leo ndo unasema hivyo. Leo ndo unasema hivyo kwa sababu mwenyewe yupo hapo, unaogopa au?
Mwananchi mwenzangu yuko hapa, niko nyuma yako mheshimiwa, naomba nikuhagi.
Unafanya nini nyuma yake bwana wewe?
Msinichafue, msinichafue. Mimi na wewe tuko vizuri sana.
Leo hiyo.
Umenisikia wapi Gea? Nipe ushahidi. Lini na saa ngapi?
Aya.
Usiniingize kwenye vitu ambavyo sijawahi kuvisema. Lini na saa ngapi?
Mwenyekiti, karibu sana.
Kwanza nishukuru niseme asante. Jambo limeenda.
Ndio.
Kauli mbiu yetu, wedding is wedding.
Wedding is wedding.
Yes.
Okay.
Tanzania hii kuna wedding hii moja, Billnass na Nandy.
Moja.
Haijawahi kutokea toka tumepata uhuru. Wote wanaoana.
Kweli kweli kweli.
Watu wote wanaoana wanafanya harusi.
Ndio.
Sisi tunaenda kufanya nini?
Wedding.
Wedding.
Wedding. Na kwa taarifa za haraka haraka, nilichelewa kuja kwa sababu nilikuwa na vikao ambavyo watu na Watanzania.
Tuambie mwenyekiti.
Kwa mfano leo airport imejaa wageni wanaoingia.
Kuja kwenye harusi.
Hawaamini kama Nandy kipenzi cha watu anaolewa. Hawaamini Billnass kama anaoa. Airport imejaa, ndege za Zanzibar zinavyowasili.
Na wageni.
Wageni. Ukiuliza nini wanakuambia wedding.
Umesahau watu wa Msumbiji, watu wa Msumbiji.
Watu wa Msumbiji, Kongo, Bozalo Kopelala, Sambe mboka ya tuna nini mazoli beta ya wana.
Ndio.
Ngola liboso yangala libose na ngai to yebi.
Hapo tutakaa sana. Hapo baba.
Angala la bilinase ende nande wedding yoka kolela bazambe.
Hapo. Hapo baba. Unajua wenyewe unamalizaje kwa kusema mwenyekiti? Zinzi atopombo alikolo ali ndekete.
Nzinzi. Alafu kesho kutwa kuna nyimbo pale itapigwa inaitwa Boko Sepela.
Hapo sasa.
Kwenye harusi hapo.
Boko Sepela.
Aha.
Boko Sepela unajua maana yake?
Hapana.
Atakueleza Jose.
Jose Mara anaelewa. Alafu Jose Kikongo anakijua hivi Mwijaku nani Nyerere alichoongea ni cha kweli kweli.
Boko Sepela.
Uko chandani hicho.
Chandani hiki wanaongea
Cha ndani.
Chandani.
kina Kofi, kina Wazekwa, Jibe Jibe Lango, Motea Bioko, ya Belenase, ya Jantengo, ya Nande, ya Wedding, Afrika Mashariki yote.
Sawa bwana. Sasa
Tutakaa sana hapa nimekuambia.
Ngoja Gea, nimeambiwa tuna maandamano ya watu wa Mburahati Vingunguti kuelekea uwanja wa Taifa. Nia na mazumuni kuangalia hili tukio. Nafikiri katika ratiba zenu itabidi mpite uwanja wa Taifa kwa sababu watu wa Mburahati Vingunguti huku Kiluvya wote wataenda uwanja wa Taifa, mpite msalimie wazee wao warudi nyumbani mwezi wa
Sasa shughuli jamani,
Tulichokifanya, hatuwezi kuwamtembeza malkia wa mziki nchi nzima. Tunachokifanya, tutafunga screen.
pale.
Tunafunga screen zile kubwa zile. Kwa mfano Tandale watakuwa na screen yao.
Ndio.
Mwembe Chai wana screen yao. Buguruni wana screen, wanaangalia wedding.
Sawa sawa.
Tamka taratibu, wanaangalia
Wedding.
wedding.
Sio wedding wewe Mzalamu, tamka taratibu, wanaangalia kwa taratibu dada.
Wedding. Hebu sema ni
Nikikwambia wanaangalia wanasema wedding.
Okay, wedding.
Unaivuta wedding.
Okay, wedding. Sasa sikiza Steve. Na tukio ambalo tutaanza kuliona huko tutakao kuwa tuko nyumbani ni kuanzia kanisani au kuanzia ukumbini kule Mlimani City?
Tumewapa full package. Tumewapa full package.
Package.
Unajua moja ya sifa dini yetu ya Kikristo, sehemu nzuri zaidi huku ngia tunaenda kufurahi tu. Sehemu nzuri zaidi ni pale watakapomsikia Nandy anasema niko tayari kufa na kuzikana, nimekubali.
Nimekubali.
Ndio pale Watanzania oya oya.
Ndio. Vigelegele tunapiga lelelelelele.
Waingereza wanaita clap your hands, watu wana hands, au sio?
Tuna clap your hands.
Na pale Billnass napo atasema nimekubali, wewe ni wakufa na pale ndio harusi.
Zikana. Ndio.
Harusi ni pale.